Kitisha kutoka huko Kilombero kama ilivyoandaliwa na mwandishi wetu Kasida Mgeni Mulimila. Mwenyezi Mungu awape moyo wa subra wale wote ambao hawajawaona wapendwa wao. Tuangalie sasa siasa. Wabunge wa upinzani wameendelea kususia vikao bunge kwa siku ya pili kwa madai ya kupinga mabadiliko ya kurushwa kwa matangazo ya moja kwa moja ya mikutano ya vikao vya bunge kupitia runinga ya TBC. Wabunge hao wameondoka bungeni baada ya juhudi zao za kutaka kusitishwa kwa shughuli za bunge kugonga mwamba, huku serikali ikiendelea kusisitiza kuwa itatekeleza mabadiliko hayo. Pia tukisalia bungeni, serikali imetoa ufafanuzi kuhusu kuwepo kwa majeshi maeneo tofauti hapa nchini. Mwandishi wetu Days Opar na Blaya Moses wamefuatilia vikao vya bunge na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mwongozo, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Bunge, sijakaa bado nimesimama. Mheshimiwa Silinde, wote mnazijua taratibu.
Wameendeleza kauli yao ya kutaka kusitishwa kwa shughuli za kawaida bungeni ili kujadili mabadiliko ya urushaji matangazo ya moja kwa moja ya matukio ya bunge. Lakini juhudi zao zilipoonekana kupuuzwa kwa siku nyingine, baadhi ya wabunge hao wa upinzani wamejiondoa wenyewe bungeni. Lakini hatua hiyo haikusitisha kikao kwa wale waliosalia. Serikali imeendelea kusisitiza kuwa itatekeleza mabadiliko hayo yatakayopelekea kubadilishwa kwa ratiba ya kurusha matukio ya bunge ya moja kwa moja ili kupunguza gharama kupitia runinga ya TBC.
Badala yake sasa kilichoamuliwa ni kwamba utafanyika, watarekodi shughuli zote za bunge kuanzia pale walipokata matangazo yao mpaka jioni, halafu usiku, na kuanzia jana wameanzisha kipindi kilikuwepo zamani lakini wamekirudisha sasa, kinaitwa kipindi cha leo katika bunge.
Kikao na wanahabari ilichokifanya usiku kuamkia leo, Waziri Nnauye amepinga vikali madai ya kuwepo kwa njama ya serikali kutumia fursa hiyo kujinufaisha kisiasa.
Kwa hiyo kilichosemwa na kinachoendelea kusemwa hata katika mitandao, serikali imepiga marufuku, serikali inaminya uhuru wa wananchi kupata habari. Actually tulichofanya ni kuongeza idadi ya watu watakaoliangalia bunge, ni kuongeza idadi ya watu watakaoangalia matukio ya bunge.
Wakati huo huo, serikali imeondoa hofu ya kuwepo kwa majeshi maeneo mbalimbali nchini na kueleza kuwa inaendeleza mikakati ya kuimarisha usalama na utulivu ndani ya nchi. Ufafanuzi huo umetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika sehemu ya maswali na majibu, ambapo pia amevihimiza vyama vya siasa kuzingatia kanuni katika kufanya mikutano ya hadhara.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, unaiambia nini dunia kwamba awamu yako ya tano sasa ndio imekubali kuwa utawala wa kijeshi kwa mgongo wa utawala wa kidemokrasia?
Jukumu lao ni kumlinda Mtanzania popote alipo bila ya kukiuka misingi ya jambo ambalo anatakiwa kulifanya wakati huo. Wako pia Zanzibar, wako pia Tanzania bara, na wote hao kazi yao na jukumu lao ni lile lile.